Bwana Yesu asifiwe. Karibu watu wa kushukuru, karibu wa kushukuru. Tuna watu karibu tano na wazi.
Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mungu yapita fahamu, ni nani ayaona wazi? Lakini najua matendo ya Mungu kwa mimi yafaa. Nakushukuru Bwana, Bwana yo, ahadi yako yatimia, Bwana yo. Bwana Yesu asifiwe. Kweli ninayo mengi ya kushukuru Bwana, labda hata nakosa nguvu ya kushuhudia makuu ya Bwana. Mimi kweli nilikuwa mtu wa kanisa sana, lakini ambacho kimezidisha mimi kupenda kanisa ni hali ya watoto wangu, na watoto wangu watatu wagonjwa mara kwa mara sana. Nilipitia vitu vingi sana, labda nisingekuwa na nguvu ningeachana hata na mke wangu. Mengi mmesemwa, watoto wa aina gani, kila siku kulazwa, lakini nimeomba Mungu, mimi sikujipa watoto wenyewe, lakini watoto ni gift special kutoka kwa Mungu. Nakumbuka kuna pastor aliwahi kuhubiri siku moja, kuna mtu mmoja anaweza zaliwa na ugonjwa na anazeeka nao na anakufa nao, na kuna mtu mwingine alizaliwa bila ugonjwa, miaka 40 anatoweka. Kwa hiyo nazidi kushukuru Mungu mwaka mzima huo tulioacha hapo nyuma. Kweli watoto wangu hawakulazwa, lakini kulilazwa mtoto mmoja akasema kwamba Mungu, sina cha kukupa, lakini nikusifu sifa zako. Bwana Yesu asifiwe.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda sana kuimba haka kapambio sababu huwa kananisaidia sana wakati ninaposimama kumshukuru Mungu. Ni wimbo ambao umeimbwa na waimbaji wenzetu tu. Unaimbwa kwamba ni vema kutenga muda wa kumshukuru Mungu kwa kuwa uhai wetu u mikononi mwake. Tena tumshukuru kwa pendo lake na wokovu. Tungeangamia wote asingelitufia. Ni vema kutenga muda wa kumshukuru Mungu kwa kuwa uhai wetu u mikononi mwake. Tena tumshukuru kwa pendo lake na wokovu. Tungeangamia wote asingelitufia.
Tungeangamia wote, asingelitufia.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli tusingepata muda wa kusimama mbele za Mungu na kumsifu. Damu ya Yesu ndiyo iliyotupatanisha na Mungu. Na ninapoyakumbuka haya, mara nyingi ninamwambia Mungu, nisaidie siku moja nikuone uso kwa uso. Ndipo itakapokamilika kazi ya Mungu msalabani au kazi ya Yesu msalabani kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana. Nimekwisha kushukuru mengi mengi mara tena kuhusu familia yangu, lakini acha nimshukuru Mungu, nitagusia kwa upande wangu maisha yangu peke yangu. Ninapokaa chini, ninachunguza, ninaangalia kuanza nilivyokuwa na mpaka miaka hii niliyo nayo, kuna kitu fulani ambacho sitasahau kushukuru kwa Mungu katika maisha yangu. Naona ni neema ya Mungu mpaka kufika hivi nilivyo.
Maana hatua zote za kuishi kwangu ni Mungu peke yake. Kitu ambacho ninachomshukuru Mungu katika maisha yangu yote, huwa nina swali kwenye akili zangu na katika maisha yangu kila siku. Nauliza hivi, najiuliza, hawa watu ambao huwa wanapigana kupigana, au hawa watu ambao huwa wanasozana isaa, wanafikiriaje? Kuna kitu ambacho ninamshukuru Mungu na ninaendelea kumshukuru Mungu alichokiweka ndani yangu ni neema ya Yesu. Mimi kwangu ukija na matusi kunitukana, naona ni kama vile ukiniambia kichwa kikubwa unakisema kilivyo, kwangu akinifanye chochote. Ukija kwangu niambie kwa mfano, ona jinsi kalivyo kembamba kama vile mtu wa hali, kwangu naona hicho nacho umekisema ni kweli. Sasa mpaka nafikia kufikiria sasa atasema nini ambacho kitasababisha mpaka mimi nikasirike tufikie kupigana ngumi. Ninamshukuru Mungu sana sana, maana tangu utoto wangu na mpaka hivi leo nilivyo sijawahi kupigana na mtu. Huu mkono wangu kunyooka kwa mwili wa mtu mwingine kupigana, na sijawahi kusozana na mtu, kutukanana. Si mnajua kutukanana, watu wana yani mnafurana kweli. Sijawahi na sijui, mara nyingi nasema sijui nitaanzaje kutukana mwenzangu kwa sababu amenifanya nini, au utakuja kunitukana kwa sababu nimekufanya nini? Okay, nimefanya kosa kwako, haujawahi kufanyiana kosa. Hayo ndio maswali ambayo huwa yanaota kwenye akili zangu. Kama mtu amekuja kwangu tupigane kwa sababu nimemfanyia kosa, yeye alishapigwa na nani kwa sababu alifanyiana kosa? Ninamshukuru Mungu sana tena sana kwa kunisaidia kuniepusha na hayo. Ni kitu ambacho ninakaa chini nafikiria Mungu, mpaka sina habari na sina story yote kwenye utoto zaidi sana, na ndio kwenye watu wanafanyana fujo ya kweli, mimi sikuifanya. Alafu ninakuwa mtu mzima nisikilike kwamba nimesozana na nimepigana na mtu fulani. Kama sio neema yako Mungu, niseme nini? Ninamshukuru Mungu na ni kitu special kwenye maisha yangu. Japo ni mdhaifu, ni mwanadamu, nina udhaifu wangu, lakini hicho ninapokaa chini kufikiria nasema Mungu, hii ni neema yako, maana si mimi peke yangu, nina mwili wa mwanadamu na nina roho. Ni kweli naweza nikachukia, lakini ile nguvu ya mimi nianze kujibiana na mtu hivi mpaka tufikie kutukanana, Yesu nisaidie. Ni kitu ambacho ninamrudishia Mungu utukufu, maana ni neema yake. Kuna kitu kingine ambacho ninamshukuru Mungu sana, ambacho kwenye maisha yangu tulipokuzwa nyumbani tulikuwa tunaambiwa hivi, ukimwambia mwenzako wewe uko mpumbavu, walikuwa wanatusomea ile verse, wanatuambia kwamba ukiambia mwenzako yuko mpumbavu, Yesu anasema watu huyo mtu ambaye anamwambia mwenzake ni mpumbavu anastahili kufungwa kamba na jiwe, alafu anaenda dumbukizwa ndani ya maji. Mbona ndani ya maji ataishi? Hapana, atakufa. Basi mtu ukiwa unamwambia mwenzako wewe ni mpumbavu, wewe ni mpumbavu, utaenda mbinguni. Acha nikwambie hili jambo, ndugu mzazi mwenzangu, kile ambacho unachokipanda kwenye watoto wako bado wangali watoto, wanakuwa nacho kama vile Biblia inavyotuambia mpaka kufika uzee. Kama mwanadamu ilifikia wakati ninaanza kuzaa, kwa sababu sikufundishwa kutukanana, nikifikia mpaka mtoto wangu ananikwaza, sikuwa na jambo lingine nimwambie kichwa nini, mbwa nini na nini, kama vile wazazi wengine wana uzoefu wa kufanya. Naishia wewe uko mpumbavu. Sasa siku moja nikakumbushwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, akaniambia, unakumbuka si mliambiwa tangu utoto kwamba ukiambia mwenzako ni mpumbavu unapaswa kuhukumiwa? Nikasema yes, ninakumbuka, ninashukuru Mungu. Hilo neno ambalo nilikuwa nikiliongeongea mara nyingi, watoto wangu wakawa wanalitaka.
Mwenzake akifanya kibaya na wewe uko pumbavu, wewe uko pumbavu. Nilipokumbusha nikamwambia, mnajua tuombe rehema kwa Mungu sababu nimewafunza kitu ambacho si kizuri. Na tangu leo kila mtu kwenye kinywa chake aache kuambia mwingine uko mpumbavu, sababu mtu anayeambia mtu mwingine ni mpumbavu anastahili hukumu kwenda motoni. Nilishukuru Mungu sana sababu hilo neno ni kweli lilitoka kinywani mwangu na nikamsifu Mungu kwa hilo. Bwana Yesu asifiwe. Na nilisaidia hata watoto wangu wakanitoa kwenye kinywa changu. Ni kitu ambacho nikikaa chini ninasema hata hivyo sijastahili kuwa mzazi ambaye labda kinywa changu nijisifu kwamba kina nguvu ya kufundisha watoto vizuri. Hapana, ni neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kitu ambacho ninamshukuru Mungu sana na ninamsifu Mungu pamoja na mengine yote ambayo Mungu anayatenda. Ni mengi, siwezi nikayahesabu. Nasema utukufu na sifa vimrudi Mungu. Amen.
Karibu wa kufuata.
Abechangiwe anji bulunge
Amen. Amen.
nakanya mwene ombe manga pata emigamba lunge eni imani nano. Nafikiri china ibainga chisatu tu mufikiria nga mashako si ya tarehe 18 cha mwezi 12 chini imani nano ishukuru na byamanga bitu abo tendao bishukuru malungu suku lungi na imana akiyanja chitu tarehe 18 cha mwezi 12 nungu tuli tarehe 8 mwezi wa kwanza bintu byamanga byakwita nao bibi bya abecha ino simbi watatu bose abechanjibwe anji bulungi nkatona tenda bishukuru bina bamanga mpaka bituibuchwa mpaka yule nomya enile yano na byamanga byaitana ubanda nandi byamanga byitana ubanda na familia yane itwinga na ubana familia yose yanu imana nono sikuta uli budi yani buna buche bulungi muchwe ate ni mwene na shiba na toshani lakini iyumya bale babili ba bale bashile babo babene banimana nicho tenda byabo nakanya mwene ombelele manga babuchwa bakayala mitu angane mapenzi na mwene ombe shimulalo bane bokechi nimanya ena etalumbakani ebo yange lakini mwene ombe pamoja ibunda ina ni familia tule momona ulobo jelo lwange abe changibo nashukuru mwene ombe ubanda familia yane ubakamsana malwachi sana atu atwemina yo kabisa.
Amen. Amen. Amen.
Labda nuntushile mlose bino mituishi moba yatenga lakini etenge tumuima abe changi kule bubasha bwetu ni buba kubumuta bibi sasa ro lwainga lutwa umene yano ndilubele lwishukuru kabisa twamaliza mwa yulomboka na mtu abo kongaine kabisa malenga benu ndibi tumuyu shukuru twamaliza mwa tumumaliza mwa atwachabu mwa atatumuchabu ono nafikiri numsenge tule na itumbe aine tu tatukibibe choswa bondo
Amen. Ni hivyo.
ula mama kwa lula lusuku lutwa uma uishukuru nafikiri ungano chika itela shukurani natura mwa abecha ndi buna tura mwa watula mwa ataingi chile mwa kimu
Ni mtu
aben nyumba ya tuishi mochwari lungi so ibe tutasiba tumufurahi furahi wo utwatula mwa abe utwatula mwa twatula mwa andi utulimo byangene babuchwa benu ba emungu bano makambo mabazema ba motenda enu nyumba tatu ya kawaida pamoja na vitu vyose vitule mutanga kakulu tutangibo mtulugani mikambo bamo watu watu pika Kongo kabisa, yani atenda watanga mtebo kweli inapigwa Kongo, lakini ele ya Mungu yo pikwa Kongo bili inapikwa Kongo changa yobole motendo ni natanga wane mtebo tundile mwene o shilo cha matendo lungi tu pikwa Kongo mchina lakini ya Mungu ndi tanga mitema yetu amukuta kila lusuku tube tuli Kiri mpaka ese twachwa twashikusangalula bukulu tulimotenda bibuno tu bino tunaumano na twangu fulani tabulo ebikantu mbabo bamanga ino na ino tushuda chitumu uta twamaliza mwa achili chani kutwamaliza mwa ulule bitole bitanga byose abe chanji chanji bulungu.
Amen. Amen. Karibu Hosea.
Mwana ombe yanjibwe, ombe yanjibwe longe. Bechui bala babu babu alakala na familia. Ona tushuma tenjo tenjo ano kila shimana nzee ni mubichumba nose. Bala bashile babu le bashile byabo. Ashikura. Na onge wabo etabaka unga manyanga taile bule manga nunge munkumbusha. Unga manya. Mwana ombe anjibwe manga. Nina manga bikanye mwana ombe. Lakini lolo sukuta lole lwa ikanya manga mpaka ule bya manga bili muhunda na imane ikanye mwana ombe. Ombe yanjibwe. Nashukuru ombe nashishukuru manga na nashitenda manga kwamba nanupata machi na ulokonda na nashukuru mwana ombe wimba wane machi ano. Etu ulo babochwa alalembe ndoa ile mwetu na ikila sana baada ini bwane nawa ne machi. Niwe ngama amu atutu ngobile wonu mamanga umuntu amwikecha niwe Mungu une mwana ombe muma ngoko ndabyange lumbaka wanakonda maosi wanji wafungula ngira ya kuzimu bibi lumbaka taushi bashilongi yanambukile shito mwangine ngama wakonda maosi usoba na bita byano na ano na mwisho wake wo ombele binawezekana nayo kona bwabulamu kabisa ni kona bwabukile shito. Lakini nashukuru mwana ombe lumbaka mulalembe mwana nyumba ombe yanjibwe nani muona aitaka niba zaidi. Nashukuru mwana ombe au lumba wane maji nalombe ni mushukuru wewe ungiza wadi yai ulu yatu itila ituli mutarajie shila na byamanga binishitende ulanga na eyo lumbaka natenda nibuni ilo shukuru zaidi. Nilimukanya abecha la mulu obyose byali mutu watelechi tuli munyata mu mbalabala mule matatizo mbalimbali matujale na winge ombe ali mutulinda mpaka bino tuleo utakana na shukuru ubino byalo bucha iniba kile shito lungini mbawa ni machi wa undai ukile shito lenge tunakanya mwana ombe manga mpaka ule ba molo mwana konda bibo lakini ushawishi lo mwa machi ange lomo wakonjwa nake watumelo mwa auchwa ale lakini nashukuru Mungu mpaka angwatilichi wana machi ulimumpa nafasi chino suku cha lwayinga na lopo shulumo shishi chogwalo mwamboka sana na shibu chiamboka ishilete uyocha nose lakini taule vita ile huru ndio nashukuru mwana ombe manga ombe anjiwe na binge bya manga byali mutoetela aikashile na bya manga binishitende enikyanga ni elo notenda la manga ongena cha mwana ombe chale moto etela na bya molo byale moto atelecha ombe anjiwe ombe anjiwe. Asante manga, twashukuru.
Labda kuna mwingine ambaye anapenda kutoa shukrani zake kwa Mungu. Wamekuwa nne tu, wameenea. Wamekuwa tano, wameshaenea.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ya. Ni mengi tu ya kumshukuru Mungu, ni mengi na siwezi kuyasema yote hapa. Ya wadogo zangu wote na hata wakubwa zangu, huwa nikiangalia na nikiona upendo na hamu ya kumtumikia Mungu aliyokuwa nayo, huwa inanifurahisha mimi pia. Na naweza nikasema ni kitu ambacho wazazi wetu wametufundisha, na sio tu wazazi, lakini neema ya Mungu.
Leo.
Nasema hivi. Haleluya, msifuni Mwenyezi Mungu, mshukurini. Haleluya, msifuni Mwenyezi Mungu, mshukuruni Mwenyezi Mungu kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake zadumu milele. Ni nani awezaye kutaja matendo ya Mwenyezi Mungu? Ni nani awezaye kumsifu kama anavyostahili? Tatu, heri wale wanaotekeleza haki, wanaotenda daima mambo yaliyo sawa. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ya, najua naishi hapo.
Hata kuna mwingine wa kushukuru.
Shukuru. Na ikiwa watu wamemaliza, basi ningesihi staff yetu msimame tuimbe wimbo, sababu sio jambo rahisi kumaliza mwaka na wenzako na kazi bila kusikia sema fulani kuna tatizo kuna ikile. Staff msimame tuimbe wimbo wa 14 wokovu.
Mwokozi wangu ulikwenda juu, kukaa kuumeni kwake Baba, utakusanya sisi sote huko mbinguni kwako utatufikisha. Makao mema watuandalia, unatungoja kwake Mungu Baba. Makao mema watuandalia, unatungoja kwake Mungu Baba. Mwombezi wetu wewe Yesu Kristo, kwa ajili yetu mbele yake Baba, wachunga sana sisi kundi lako, na watusaidia jaribuni, na siku zote unatuombea, watushindia vita kali huko, na siku zote unatuombea, watushindia vita kali huko. Mikono yako uliwanyoshea walio wako siku ulikwenda, na hivyo siku utakaporudi utabariki watu waaminio. Ulivyokwenda utakavyorudi, niombe nikakeshe kwa imani. Ulivyokwenda utakavyorudi, niombe nikakeshe kwa imani. Mikono yako uliwanyoshea walio wako siku ulikwenda, na hivyo siku utakaporudi utabarikiwa kuaminio. Ulivyokwenda utakavyorudi, niombe nikakeshe kwa imani. Ulivyokwenda utakavyorudi, niombe nikakeshe kwa imani.
Mwalimu Mpenda kuombea matoleo ya leo ya shukrani na kufunga ibada. Karibu.
Tuombe.
Abacha wetu mbacha wa vitu vyote. Tata wangine, tata wa lukundo. Mana mango tata malutelo tuli mbele yobe. Twaita mwakole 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 wa ulo lumbaka waba muchinge netu. Watukwatelecha twaungwa mbama yangine na bobe batulunge tata bakolola maboko ilola bilehi walwanjanja ubyose byotu ebela bamanga tata babele bife elela na bunge mango banaula luno luku taba ula muno mwa awambe ukanyibwe manga tata umano mose masoka mu ebela baba ya ule tule muyo na tata tule muno linzi tule muona bulenda bwa Yesu wetu bwa baba balanga tenga utukatelete tata ulole wa muito tata byale mutimbu ete tambwe muno mwa twabe ano mwa atata maboko mo utulinde ulinde betu linda bobe batu bali moenga o linda bobe batu o bali mo oya linda betu batu makomo bali mo oya linda betu no makanisa tule bo otwa tawona tata bulinda bobe ba olo bulumbu wa muchinge netu mono mwa longe bijanga bitulo esia longe twasangane tata iyanja kula bile bolu tata twaula echanga tata imaliza twamaliza wobe mambo wobe mpolwa wawa tusulo bo omabuka ulweto ucho njanja tata njanja wa mpolo twaona tata ulubale okolo alubale o utonya tampole obe obe yatuwe ikela byonya tambobe ba lola bile mu banjela lola jo nyiminya kamele bo sangwa ya tekela bobe ba tujela cho tata twaona mabalabala mose monya tabobe ba twaona kwelo cha Yesu chama ilo bo timbo abobe ba atombuka peto matumbo to hula Yesu mano ma ose matwa bwelwa no tata kila mtu ama mbota fakari ya Mungu akibula utukateleche ombe kuso uya twaona kwelo cha Yesu chama kilobo eneto na chiole neto umeto matu muli jina la Yesu twaona. Amen.